Tunaipata wapi nguvu? Mamlaka. Mamlaka tunaipata, kwani rais wa nchi anapata wapi mamlaka? Kwenye katiba. Anaposoma, anapoapishwa pale pale tu, akiapishwa tu, akimaliza tu, kuna yule mlinzi. Unaona sasa vitu vinaanza kushift, si ndio? Mambo yanaanza kubadilika kwa sababu tayari ameapishwa, amepewa mamlaka. Sasa leo tuna watu ndani ya nyumba ya Mungu hawawezi kufanya maamuzi. Anajua huu ni muda wa kwenda kanisani, na shetani ni mjanja, anaweka kale ka kipindi na ile movie na zile series nzuri sana, anaziweka pa na muda wa kwenda kanisani, mtu anabaki pale anaangalia TV, anashindwa kufanya maamuzi ya kwenda wapi? Kanisani. Utaweza ufalme wewe? Dada anatumiwa message ta, unakuja au huji? Anaanza kutetemeka. Unakuja huji? Fanya maamuzi. Anaanza kutetemeka, anashindwa kufanya maamuzi. Utaubeba ufalme? Yesu akasema ufalme unatekwa. Haleluya! Makofi kwa Bwana Yesu. Pigia Bwana makofi ya kutosha. Baba anaambiwa, mimi naona wewe unipendi. Baba anaanza kukohoa ndani ya nyumba, anataka tafuta sababu ya kumwaga mke wake, akimbie kidogo, kwa sababu kaambiwa tu, kapigiwa simu au message, mimi naona wewe unipendi. Mzee mzima anaanza kutetemeka, anaanza kuunda safari za Dodoma, anashindwa kufanya maamuzi. Unautaka ufalme wa Bwana? Hiyo nimeipenda, ina utukufu. Haleluya! Baba anataka kutembea na mtu, sema mtu mwenye kufanya maamuzi, mwenye kutoa maagizo. Unaenda kwa fundi anakushonea nguo, unamwambia hii sitaki, hapa fanya hivi. Hapa hapana, hapa fanya hivi. Fanya hivi. Unatoa. Huo ndio ufalme tuliopewa. Unakuwa ni mtu unayezungumza, unayeongea. Watu wenye mamlaka, they are not silent people. Sio watu wa kimya wa kimya. Tuko kimya rohoni kwa sababu ni wajanja, ni wapole, kwa sababu ya tunda la Roho Mtakatifu. Lakini tuna uwezo wa kufanya maamuzi. Uwe mtu unayeweza kufanya maamuzi juu ya maisha yako. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Unajua kama tunataka nguvu ya Mungu, lazima tuwe na watu, tujenge watu wanaoweza kufanya maamuzi. Kwa sababu nguvu inafuata mamlaka. Mamlaka inatangulia, nguvu inafuata. Yesu, yes. Authority, then power follows. Ukisoma tu Biblia, mwana wa Mungu nikwambie ukweli, ukisoma tu Biblia huhitaji kufunga siku tatu upate mamlaka. No. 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 Eti unafunga siku tatu utoe sadaka au usitoe? Wakati andiko limeshasema. Unapoteza muda. Ukishasoma katiba tu tayari pale pale una mamlaka. Unatakiwa kujua tu haki yako. Unasoma tu. Unasoma tu, unaijua haki yako, unaanza kusimama na kutoa maagizo. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Unahitaji kufunga na kuomba. Unamwambia shetani nakupinga. Kwa nini? Imeandikwa. Baba amenipa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo, toka. Sasa tunataka tuione nguvu ya Mungu. Ili tuione nguvu ya Mungu, lazima tuwe na watu. Tuanze kutengeneza watu katika ufalme wenye uwezo wa kufanya maamuzi. Sema halo. Ha! Utukufu kwa Bwana Yesu, haleluya. Unasoma neno pale pale, ukimaliza kusoma unaanza kulitendea kazi, hivyo unapata mamlaka.